Wadhamini wengi sana wako hapa. Wadhamini wetu ni pamoja na kusema hawa nani huyu? Revo Stationery hawa jamani noma. Revo Stationery wanatengeneza. Yaani ukitaka kwenda pale kutengeneza kitambulisho, sio unataka kuchapa barua hii, sio unataka kuprintiwa hichi, Revo Stationery unawapata pale wanakutengenezea vizuri sana. Lakini ukiachana hao, kuna hao wanasema JSJ Online TV. Hao jamaa ukitaka habari, michezo, sijui nini wanakuonesha vizuri sana kwenye TV yao iliyonyooka.
Haya. Bwana Levo anatoa shilingi 200,000.
Safi. Asante. Yaani kama kiharaka wakwambia BROTHER K chukua mke, unachukua wapi hapo? Hebu semeni wenyewe wapi kati hapo? Wapi? White black. Nichukue white black. Suti black. Sio ananichanganya, si white black. Wamesema nichukue Zuchu black. White Zuchu. Black. White. Wamesema wote. Wewe sogea hapo, kaa hapo. Wamesema wote, usababishiwa shabiki, kaa pale. Sema nikuchukue yani vivyo vyote. Wewe kaa hapo. Na mashabiki ndio wameamua. Hii ni nguvu ya nini? Ya washabiki. Sogea huku. Unakimbia wapi? Shika begani hapo. Shika begani. Wanangu, si kweli sio kweli? Hapa unyama sio unyama. Ni mbusu asinibusu. Unaona vyombo hivyo? Hem, kwanza tuanze utambulisho. Nimewapa nafasi ya kwanza utambulisho kabla ulianza kubusiana. Baadaye tuanza wewe. Akimaliza lazima kubusu. Ehe, twende.
Asante. Kwa majina naitwa Evia Eustad.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza, umesikia imeitwaje hiyo? Imesema nini? Sauti sio nzuri, ni nzuri. Haya mama, tuendelee. Rudia tena, asante hiyo.
Asante. Asante. Kwa majina naitwa Evia Eustad, lakini kwa niaba kuna msemaji mkuu naomba nimpe nafasi.
Umesikia nafasi hiyo? Imesemaje nafasi hiyo? Nafasi. Umesikia? Sema nafasi. Sema na. Nipe mic mpe. Nani anaongea? Karibu sana bwana mzee wa nafasi. Jamaa, nafasi inaingia hilo. Ndambi sio ndambi. Sasa kwa mfano nikwambie huyu kaongozana mke wake kwenda kliniki. Nani anaanza kupima ujauzito hapo? Nani? Huyu jamaa. Si ndambi. Nesi anachanganyikiwa, anajua ndo mwenye mimba huyu, kumbe si. Haya twenzetu. Haya.
Asalamu alaikum.
Kwamba
Mtu anayeniambia kwamba mimi naweza nikapimwa mimba before ya mke wangu na yeye ni ananizidi kidogo.
hii hera hii sio mimba hii.
Kwa majina anaitwa Jovin Sylvester, mimi ndiye CEO wa JSJ Online TV, pia ni mkurugenzi mwenza wa Revo Stationery. Hapa tunafanya kuokoa muda. Mimi ni mtoto, mlezi wangu huyu hapo.
Mlezi nataka tu wawili, mlezi aje ajitambulishe kabisa.
Huyu hapa anaitwa Revo.
Aje mpe mic mwenye.
Huyu ndiye mwenye mapesa, mimi ndiye mpokea pesa. Huyu hapa ajitambulishe.
Karibu mwenye mapesa.
Yeah. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Kwa niaba ya kampuni ya Revo and JSJ Online TV tunawapenda sana, tunasema karibu sana Passion Hotel. Sisi tunapatikana Kyerwa. Vile vile tunapatikana Karagwe kwa upande wa Kayanga Mgakorongo, na tupo Chato. Vile vile tunapatikana Buhongwa Mwanza. Tunawashukuru sana na leteni kazi tufanye kazi. Tuko vizuri, tuko vizuri. Naomba aongezee kitu kingine kwa sababu yeye ndio mhusika wa mambo mengi, mimi niko pembeni.
Asante sana. Hiyo
Naomba aongee kidogo.
nashukuru sana, mtaongezea mwenyewe kwamba leta kazi tufanye kazi. Wanangu kidogo kwa muda.
Brother K.
Naam, kwa muda.
Megatune nilimwambia aongeze kwenye nauli yako kidogo, kama hajaongeza ni kesi yake, lakini hapa pia niongeze kidogo.
Ndio.
Unaongeza kidogo.
Tuongeze kwa niaba ya tajiri.
Endelea kuongea, endelea kuongea.
Kwa na yeye umdai baadaye.
Endelea kuongea. Hauna la kuongea lingine? Unajua ukitoa hela unaongea. Sasa wewe utoe unataka uongee tu. Wanangu wewe, kama mna jambo lingine la kuongea msemeni.